Dudula, loliwe dudula, uloliwe dudula, nangwasiza. Uloliwe dudula, uloliwe dudula, uloliwe dudula.
Nimeinuliwa, nimeinuliwa, nitangaze wokovu kwa waliofungwa. Nimeinuliwa, nimeinuliwa, nitangaze uhuru kwa mateka wote. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta nihubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na waliofungwa.
I bless God for you, my viewer, especially watching Deliverance TV. This being My Story, I'm your host, Elizabeth Mutuku. It's here where we get inspired by different stories from leaders in the country and even outside the country. And today, we are having one great musician from the country, none other than Justinah Syokau. Thank you so much kupata wakati kuwa nasi katika My Story. Unaweza kumwambia mtazamaji wewe ni nani?
Okay. My name is Justinah Syokau Nzomo. I'm from Machakos County, Mua Hills, Kaseve Market. And I'm a mother of one boy, Musyoka Nixon. And I thank God because of today. I'm from a family of 5 children, but I'm the third born. Also, we have orphans in my family, so if I can say we are 11. But I thank God because God has kept us, and I've been brought up in a family where people know God. So I'm born again.
How was life like when you were born again? When you were born, especially in a family of 11 people?
We were like, at first when I got born again, we not born again as in
When you were born?
nilipozaliwa, nilizaliwa nikiwa watatu, tulikuwa wasichana mbele. So I found a family of 2 and I was the third one. So kulikuwa na changamoto kwa sababu lazima tu hustle out, tusome. And my mama has been a business person. So all through it's mata business, kupeleka Menji, Kitengela and Machakos.
How about your papa?
My dad amekuwa wa car blocker hivi, anauza vichaka, anauza ng'ombe, mbuzi. In case of anything you can block, call it even a house.
You said your family ilikuwa ya watu wameokoka.
Yes, my mom. My mom, she was born again throughout.
Hivyo wewe ukuwa na Hivyo wewe haukuwa na mashida ya kukua born again, mara sijui umerudi nyuma, mara umefanya nini?
Yeah. I grew up in AIC, and at the age of 11, I went to Redeemed Church, but I got born again in AIC at the age of 11. But sikuwa nasikia ni kama iko that salvation, because sikuwa naweza preach. I thought mtu akiokoka ana preach immediately.
Yeah.
But sasa wakati niliokoka, I remember I preached, we had a fasting for 7 days and I was very young. Nikaenda kununua ngolo, nikakula, nikapatwa na pasta and nikamistreatiwa sana kwa sababu ya kukula ngolo, nikafungiwa mahali for 3 days. It was yani tulifunzwa fasting na hard time. But dry fasting, but sasa unajua niko mtoi, so I had to sneak niende ninunue kitu nikule.
Ilikuwa ni ile dry fasting. Yeah.
In the process,
So you were not doing it from your heart. Ulikuwa unafanya because
yeah, tunafanya kwa sababu tunataka kujua kufast. But at the end of the day, hiyo punishment ya kufast kama unasukumiwa imenisaidia, cause now I can fast without nobody knowing. I can fast without ngolo, without sweet, and it is amazing because it was tough to know. It was really tough. Oh, another thing, ungeambiwa upreach na ujui kupreach. I remember one day nilihubiri about the temptation of Jesus. Na sikuwa nimejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Si, yani I was just fresh.
You are just
Nilikuwa tu wa church. Mwitikili ama mshirika tu. So as in when I was taught to preach, I was saying ati Yesu aliruka, hey, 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 ati ali, hey, hey, I, it was no, hey. So I was trying to know if I can preach. But today, believe you me, nilisukumwa lakini sahi Even in the age of 12, I was able to reach out in Mbooni.
You are excited.
I came from Mua, we went to Mbooni for a mission. And even the guy was preaching, alikuwa na voice cause hakuwa anajua kupreach.
Naam.
Yeah, so alikuwa na preach kama mtu mwingine mwenye si yeye. But today those people, all of them, some are in Bible school, some are doing big in the churches they are, and I bless God. Wengine walirudi nyuma wanakunywa. Hata juzi niliona mmoja anakunywa mpaka ameisha meno na ni mdogo.
So that's where you started your salvation from.
Yes. So the time I migrated from AIC, I went to Redeemed Church. When the pastor from Redeemed saw me, he said, "No, Ngai, as in it's God." Because my family members, they were going in Redeemed and I was going in AIC. And you know, the Redeemed people, mostly they say AIC.
Yeah, they are not.
That time, ilikuwa wawa believe.
Even today, I believe that belief is still there.
Hawako wana believe that tunaweza kuwa tumeokoka. So as in wakati nilionekana huko watu walisema ni Yesu, and even nikapewa microphone niimbishe no Ngai, no Ngai, ni Yesu, ni Yesu, and every the stuff like that. Alafu from there nikaombewa na huyo pasi akaniambia, "You'll be a musician, you'll be like Chimbalonza." I started practicing the songs of Chimbalonza. I could sing them. Yeah, I could sing like her because I can listen a song and sing like you.
That's where you started your music.
Yeah, I started there.
Let me go back kidogo. Your education was.
My education nilisomea Mua Hills Primary School na Mua Farm Primary School, and also I went again to Emali, where there's a academy there which is known Aman Bright Future Academy. Hapo ndio nilipursue my high school studies, but na hustle small because watu hawange believe that naweza enda high school because my parents hawakuwa na pesa na my sisters walikuwa shule, alafu our orphans wenye tunasaidia nini nini, so hakukuwa pesa totally.
Yeah.
So when people saw me coming from the high school, I could come at night because people thought I am in maid at Nairobi. So all through nimehustle out. My mom could take minji in Machakos and I wait. Sometimes ni wholesaler, so sometimes nangoja, finally napewa ile imelipwa kaa 600. If I go to school nilikuwa nimelipa, nimekopa 200 na ninapeana hiyo 200, so umebaki na 200, si umeenda na 200, umebaki na 200 tu.
No.
Hiyo ndio shopping, ndio kila kitu.
Bado
Yani ilikuwa hard.
but you made.
In fact, the first day nilifika hiyo shule, watu walikuwa wameenda, yani venye watoto huenda wa form 1, mi sikuenda hivyo, nilienda wameshaenda mid, so walinipata after mid term, walipata msichana amevaa nguo tu za home, ni wanani huyu? So they used to think I am the manager's child. So all through ninaogopwa, lakini hata sina uniform. Yeah, sikuwa na uniform.
Hakuwa na uniform because mom couldn't afford.
Yeah. Yes, una imagine form 1 mi nilifanyiwa shopping ya 6K, box na kila kitu na mashati na nini. But let me tell you, I've never seen those things being written at my back. I've done a lot of things. God has really helped me because I really knew that hakuna kitu na haitakuwa nisipong'ang'ana. And the way my mom could act, angekodisha shamba ya mtu mahindi yote achukue to block na tuchukue lori tuweke na tuende tukauze, na at the end of the day tunapata fees na tunapata pesa ya kulipa mwenye lori, tunarudi tunalipa mwenye shamba.
So I believe.
So I believed business can do. And also I, yes, alafu she could preach mahali kuna club, yani ana preach hapo nje mahali dada anaenda kukunywa.
And she was a great woman.
It was crazy. Hey, hey. Imagine ana preach
Everyone is like, she's preaching and her husband is here drinking.
kwanza ako ndani. One day nakumbuka ile ngumi nimekulwa kwa maisha na mwanaume ni ya my dad. Nilitoka crusade, kufika home dad akanichapa sana ngumi zile ti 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 ti, and you know it is tough for a lady. So nikauliza ni nini, akasema ni mimi nimesema ati asiekewe pombe, aekewe maji. So it was tough growing up with somebody who does not believe what I am. But my mom encouraged me to stay with the word of God, even when we are digging in the shamba, kulima, kuweka maji sukuma, even going to the business field. She could talk the word of God more than anything she taught us as children. And also, you see now, hii kwenda kuhubiri kwa barabara, klabu ni hii, zile za hii pombe haramu. Tunahubiri hapo, walevi wanakuja wanapiga ile Biblia. My cousin, one of my cousin aliacha Yesu from that time, even today. Hajairudia Yesu because of what she saw. Because walevi wanatuchapa, wanakuchapia Biblia, ukiimba anakushika mdomo. And those challenges has not made me to leave God. In fact, I was the first person to go there for a crusade. And imagine today, there is a church in that place. So those guys, wakati mamangu alikuwa anahubiri tu, mamangu one day aliangushiwa Biblia na ikakanyangwa na matope. Akasema one thing, I know That are prophecy today. And even in this Deliverance TV, I want to say to those who are listening and those who are watching me that God is still valid. Na God hufanya kazi hata today. Because my mom alisema hapa hakuna mtu atawahi kunywa tena.
While you were talking,
Do you know that in a span of one week, hao watu walikuwa wanakunywa huko. Mwenye club alifunga akakuja church. Kwanza mwenye alikuwa anafanya hiyo pombe, hiyo place inaitwa Ngongo, almost Kathekakai. That man anapiganga guitar in Redeemed Church, in our church. And some of the people who were used to go there in that place, saizi ndio wako kwa kwaya.
Kwa elderly.
So my mom aliongea kwa sababu Biblia yake imekanyangwa, akifikiri ameongea tu. Alisema hii ndio mwisho wa hii kitu ya kukunywiwa.
Hakujua kwamba ni prophecy.
So me, I believe God ako na huwa ana stop vitu.
While you were talking about your mama, I felt she's a great lady. Look at that camera. Tell something, your mama.
My mom died last year, July, because of my storm.
Wherever she is, don't worry.
But what I can say about mama ni, Mama, naomba Mungu akupanulie mipaka. Mama, una kibali na uwezo wa kwenda mbali. Nakupongeza sana mama, Mungu akubariki. Nakuvulia kofia mama.
Thank you so much for that message. Najua kuna mama yuko pale nje anakaa akisema labda no one appreciates me. But you've appreciated those women when wanaendelea kumentor ladies to be like you.
Yes. Yeah.
Back to our story. Ukajipata ndo wewe huyo, umehubiri all that long.
Yeah.
Where did your music career start?
In our church, in Redeemed Church, I used to lead a group known as Melody. So hiyo Melody ilininacha. Hata nilikuwa na present nikiwa na 9 years. I remember the first time niliimba Yesu aliyesulubiwa. I was 9 years. And I presented and pastor stood. It was a conference and pastor stood. So walikuwa wanasema huyu mtoto anaimba mpaka anafunga macho. It's like kanajua kako kanaimba kitu tamu, and I could dance and I could demonstrate alisulubiwa. So that was the standing point. Nikajua naweza imba. And in the presentation in the church, moyo wangu imba msifu Mwokozi, those songs, they nurtured my talent. Mapito yako, yeah, the Mwando thing, yeah. They nurtured my talent, if I can say. After there, I went to a school where God is much there. And I was a chair in the CU. Nikachukuliwa kama pastor. Na sijui kupreach. So in the process, I knew how to preach, and in the school, I could lead. Even in the primary, I could lead the zile songs za God and there. I don't know which song, I don't know.
So that's where your career started.
Yes, more about Jesus. Yes, that is my career, where it is started. It is started with other things.
So this thing was just in you.
Yeah.
Haukuwa unang'ang'ana, ni kitu ilikuwa ndani yako.
Halafu, imagine, natoka form 4 hivi, ninanyunyizia mboga maji, na choma makaa, God anaanza kuminister. When I'm collecting firewood, God ana minister to me with the new songs. And I'm like, what? Niko isolate, niko peke yangu, but it's when I'm alone, it's when God raba shatalabo. And it's when I could sing Mtakatifu, Mtakatifu. I could sing new songs. I could get new stuff. And
So you believed in isolation na hapo unapata your music.
yeah, like I cannot do anything without isolation. Even today I've written a book. I cannot do anything without being a peke yangu. You see, when I'm walking in town alone, it is the best moment ever. I sing. Just yesterday I got a song. Najua, natamani nikuone leo. And I need you today, today.
Hapo ndio ulipata wimbo wako.
Nakuhitaji leo, leo. Yesterday when I was walking, nahitaji unguzo wako.
What were you meditating ili kupata?
I was meditating that I need God very quickly to come down and to meet my needs.
In your station.
I'm meditating about I need God to deliver me. I need money. I need to have a good house in Nairobi. I need to have the best car. I need altars to be broken of poverty.
And before you go there, Justinah, after Form 4, where did you go?
Yeah. I came to Nairobi because of the storm. Kuuza makaa manze. Nabeba makaa debe hivi. Na niko mtoto, bado nilimaliza high school nikiwa mdogo because nilisoma bila kurudia. So, hey, bwana. Nauza makaa mpaka hakuna mahali pengine pa kuuza, nimezungusha mpaka nowhere else. So God, yani mama mwingine akasema wa church mwenye alikuwa anatufunza Melody, akasema kuna mama anaitisha msichana wa kazi.
Mi nikafikiria, nikaona, ah, si mimi. But kesho yake I was the first person to wake up kwake. Niliamka huko. Nikamwambia wacha tu nichukue hiyo job niende tu Nairobi. Sikuwa najua Nairobi inaweza ni receive. When I came to Nairobi, I landed to a college in parents. Even today wananipenda sana. Baba Wendi na Flora. They stayed with me, walikuwa na mtoto ako na shida ya roho. So wakati alikufa, mi nimefika kwa hao yao wakiwa na second born now. So they loved me because of the passion of God. Now wameshajua God. So we could pray together. And wananiambia fanya kenye unapenda. So I could wash my utensils nikiimba, nalia, najipata nalia when I'm washing. Because I am passionate, I know nimetoka form 4. This God sijatosheka, I'm not comfortable in this job, God.
You want more.
This is not what you made me to do. God, nataka kwenda mbele hapa. You know what God has done?
Yeah.
God, hao watu aliwatumia wakalipia my mom kwanza, saa hiyo alikuwa mgonjwa, ugonjwa wa moyo, akalipiwa 72,000. So wakaanza kuniambia you can make it, unaweza fanya kitu ingine tofauti. The wife had to come from a job place clearing and forwarding in the airport to come and now nianze kufanya kazi usiku kwao, but wanitafutie job ingine. So in the process God akasaidia, nikaenda Eldoret, nikaanza kufanya job zingine huko, na pia nikiwa maid kwa nyumba ingine tofauti, but wao ndio wamenituma pale. So nikaanza hata nikitoka hiyo shule naenda IT, kusoma IT.
Yeah.
Nakuja nafanya kazi ya hao, but hakuna watoto wako shule. So at the end of the day ndio tukatolewa na clashes wapi huko. So sikupata certificate ya information technology, niliacha huko. Hata nilikuwa nimeanza kuimba kwa studio huko. Yule jamaa alikufa through the clashes. So mi nilitoka Eldoret na towel, nilikuwa kwa bathroom, nyumba zikachomwa. So nilitoka na ile towel nilikuwa nayo. That is how I came out of Eldoret town.
Na ukajipata tena Nairobi.
Sasa nilitoka nikaenda Mwanza, nikakuja na my aunt huku tao. Tulihafu kukujiwa na helicopter in fact. Tukakuja huku Nairobi and I landed home Macha. So kukakaa home nikaenda Kijabe Hospital. I started to stay with my cousin to wait, I think. To wait yote nimefanya kazi tena ya nyumba kwa my cousin. I gave up because my uncle called, akaniambia ameenda ile shule nilisomea, amekosa kupewa makaratasi because Kijabe Hospital were requesting I have my papers ili wanipee job. Sasa hakuna papers. Hawezi ni release ya story result cause sijalipa. But you know God is faithful.
Yeah.
Mimi nimeambiwa na ngoli hivyo, nikavunjika moyo, nikaanza kulia. Nikasema ah, that drug sasa ndio ina appeal. I went, I bought it in the cafeteria, nikakuja nikakoroga nikunywa. Nikasikia zile mandawa nilikuwa naeka kwa masukuma home, hiyo mandawa inanuka so dismal. Yani iko so much na sumu.
Yeah.
Nikaenda kuosha mikono. Kuosha ndio nikasikia sauti ikisema leave it unto me. So hapo ndio God alispeak because nilitoka nje hakuna mtu, ni mtoi tu kwa nyumba. Nikaenda huko around, there was nobody walking to tell me leave it to me. So nikajua ni God ameniambia nimwachie. Tears of joy started flowing. Imagine nilikuwa nimelia nimeishiwa na hope, but tears of joy zikaanza. Nikaanza kuona, hey, nikaanza kuimba mwachie, mwachie, mwachie Bwana Yesu, mwachie maisha yako hata wale. That Saturday nikaitwa na mama akaniambia, can you come to our printing press uangalie kama unaweza pata job. On Monday nilikuwa job. After kujua hakuna skill yangu imeisha. Yani knowledge yangu mali ningetumia imeisha.
Imeisha.
So knowledge sasa ni God ameniambia nimwachie. Toka nimwachie Mungu. Hiyo Saturday I went to a talent show. It was on Thursday.
Yeah.
On Saturday I went to a talent show. I was number 1 out of 297 contestants. I know God speaks.
And that's how God did.
Yes, and Monday nilikuwa job kwa printing press. Hata kama nilikuwa nalipwa 200, it was a lot of money to me because hakukuwa option. So hauna nyumba. So now you know I cannot stay with my cousin now that I have a job.
Yeah.
Hakuna nyumba. I could sleep in the tap of Kijabe Hospital. Na watu hawako wanajua. Nakuja wanaona tu bag hapo, naambia watchman hiyo bag ni yangu nakujia. Ajui nililala wapi hapo.
Hapo ndani.
And nika survive in between a week, uncle of mine called, nikaenda kukaa kwa wife hapo Kijabe Cure Hospital. I stayed there working in that place. But ile contract ikaisha. So contract inaisha, lakini nimefanya interview wapi? Kijabe Hospital. Na sina papers. So na imagine nitaendaje? Niko kwa waiting list, siwezi pewa job kwa cause sijapata makaratasi.
But you still have hope.
Nilikuwa na faith. Faith ilikuwa imekuja, faith plus faith. So nikaenda hiyo printing press ya Kijabe kwa nini? Kwa chapel. Nikanila hapo nikaambia God, you showed Gideon a sign na ukamuonyesha. So me I want a sign. Ninataka kuona sign kama uko na mimi, kama uko kwa my situation. Kama nimeambiwa hii job nisikuje Monday, casuals tunataka tuwaondoe juu vitabu si mob.
Na mimi God najua nikikosa kuwa job watu wetu watanichekelea na nitachekelewa. Nitakuwa laughing stock. God, what can I do? Niliomba nikamwambia God, unaniambia in Isaiah 43 that hata nipite katika moto uko na mimi. Hata nipite katika maji mengi utakuwa pamoja na mimi. You know me by my name. Hey, hey. Nikaanza kuona the word saying to me 19 verse 19 inasema there is something new springing forth. That time ni ile wakati wa marurume mayane marurume. So I thought, God, kuna storm, kuna thunders of miracle which is coming on my way. No matter how there is nothing is coming. My aunt called. Si nimeomba sign. My aunt called. Akaniambia unaweza kuja tukae na wewe for the time being. Sasa ndio nikaenda akiwa nikaanza kukaa huko. But by saa 8 nimeenda kwa machine nikiambia Mungu ni wewe tu peke yako Yesu nakutegemea. Nikapigiwa simu. Nilikuta missed call 7 from the secretary of Kijabe Hospital, from the secretary of the HR. So I called her. She told me, you know what, Justinah, kuja on Monday.
Job.
Yeah, any kind of job yenye utapata ufanye. Mi nilienda hapo. So si kuamka nikiwa desperate kusema ati siko job, niliamka nikienda Kijabe Hospital.
Na ukajipata na kazi. Your first music ulirecord lini?
Nikajipata na kazi nikiwa Kijabe Hospital. Nikiwa Eldoret nilirecord but hazikuenda through. Huyo jamaa alikufa, so hazikuenda through.
Alikuwa amemaliza.
So nikakuja nikarecord after kuwin talent show. Sasa nilirekodiwa. Ule MP wa Lari County alikuwa aspiring MP anaitwa Jaguar Nyambura. Alikuwa anataka MP kule. Aka organize talent show na venye nilienda niliperform wa mwisho juu mimi sikuonekana kama na uwezo wa kuperform. So wale walikuwa na own composition ndio waliperform. But mimi juu mimi si wa Lari County na singepiga kura kule. So mimi nilichukuliwa tu kama wale tu kutop up.
Wale tu by the ways, eh?
Yeah. Na I was number one. That man, when I was performing, everybody stood because mi nilikuwa na clap ya kila mtu akiperform. Watu wanaona mi niko msafi, nikaa one of the adjudicators. So in the process, hivyo ndo niliwin. Nilisimama hivi kuimba, watu hawaku expect me I'm a contestant. So everybody clapped the way I was clapping for them. They stood clapping when I was standing, when I was starting, mwachie, mwachie. They needed a song which can touch the community and the church. And my song was ministering in both. So that is how I won.
Na ukarecord the first album.
Nikarecord na Billy Frank, nikarecord na Priscam Video, and I did the other songs in Simba Center. In fact, hizo za Simba hapo anadharauliangwa ndizo zilido well.
Which is best music in that album? Unaweza imba kidogo.
Mwĩai nĩngwendete na ngoo yakwa. God, I love you with all my heart, with all my strength, with all my everything. Na mwachie Yesu. Mwachie Yesu even today rocks because inasema usikunywe sumu, mwachie Yesu, mwachie Yesu akushughulikie, mwachie. Yani it is speaking more about the community. What is happening? Kama uko kwa relationship na imekosa kuwork, mwachie Yesu. Kama uko kwa ndoa na iko na shida, mwachie Yesu. He will solve it. He will take over. So leave it unto Jesus. Even today I can tell the viewer to leave it unto Jesus. He will deliver you from every situation.
That's Justinah for you, akikwambia, akiendelea kuelezea story yake, akikuelezea mambo amepitia, na licha ya hayo yote akasema kuwa alimwachia Mwenyezi Mungu. Kabla hatujaenda mapumzikoni, ninakuambia hivi, sijui ni nini ambayo unapitia. I don't know, sina hata clue, lakini kitu moja najua, ukimwachia Mwenyezi Mungu huwa anatenda. Usicheze mbali.
Uloliwe dudula, loliwe dudula, uloliwe dudula, nangwasiza. Uloliwe dudula, uloliwe dudula, uloliwe dudula, nangwasi.